Na mwisho tu ni kwamba gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amezindua mchuano wa soka ambao utahusisha timu 200 zikipigania zawadi ya shilingi milioni 1 kwa washindi. Mchuano huo ambao utajulikana kama Gavana Minji Minji Cup utaanza Oktoba mosi hadi Disemba 10 mwaka huu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mchuano huo, Gavana Waiguru alisema analenga kukuza vipaji ambapo hadi vijana 5,000 watashiriki kutoka ngazi za wodi. Timu 8 za wanaume na 2 za wanawake zitawakilisha kila wodi katika kaunti hiyo. Mwenyekiti huyo wa baraza la magavana nchini ameongeza kuwa uboreshaji wa uwanja wa Kasam ulioko Kirinyaga utaanza karibuni baada ya serikali kuu kukubali kusaidia katika mradi huo.
Na kutoka kwa hii tournament tutakuwa na wale referees watakuwa wanakuja kuchunguza kwa hizo teams tofauti kutafuta talent ya wale ambao watakuwa wanaenda kuchaguliwa kucheza kwa mechi zingine kama Kenya Youth Intercounty Sports Association, na pia ile ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha ya Talanta kila mwaka. Mwaka huu umefanywa, lakini pia mwaka ujao kutakuwa na Talanta annual, na hizi mechi ndio zitakuwa zinatumiwa kuchagua hao watu.
Mtazamaji, huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu sasa.